Na hii inaweza kuwa hatari kwao kwa maana ya kutengeneza space kubwa pindi ambako Simba wanafanikiwa kuupitisha mpira katikati.
Haya, nafasi kwa Simba, unawekwa anakwenda kucheza mlinda mlango bado Francis Kahata Nyambura wanapanda Meddie Kagere anaweka kambani bao la kwanza kwa Simba. MK14 anakwenda kumtesa Frank Mapunda mlinda mlango wa AFC Arusha. Mapema tu dakika ya 5 ya mchezo wa kirafiki katika uwanja Sheikh Amri Abeid, katika lango la AFC Arusha pembeni alikwenda kuwekewa, akaenda kucheza mlinda mlango Frank Mapunda, Kahata akauacha kwa Meddie Kagere akaweka kambani.
Nilikwambia namna ambavyo AFC wameuanza mchezo wakiwa press sana Simba katika eneo lao, wakituma watu wengi sana nusu ya eneo la Simba, wakituma watu kwenda kupress kutafuta mpira. Sasa wakawa wanatengeneza nafasi kubwa sana pindi ambako Simba wanafanikiwa kupitisha mpira katika eneo lao. Pasi ndefu kutoka katikati ya kiwanja.
Simba Kahata anawekwa chini, mwamuzi Emmanuel Mwandembo anasema ni foul kuelekezwa AFC. Tazama nafasi nyingine kwa Simba na kambani, bao la pili. Wanakwenda kuweka kambani Simba bao la pili. Larry Bwalya anakwenda kuweka mpira katika net za AFC Arusha. Ilitokea tu ule mpira. Mtazama ni foul ambayo kwenda kupigwa, Larry akaenda kuweka tu taratibu pembeni kwenye lango la AFC Arusha.
Walinzi wa AFC wanalaumiana na bahati mbaya hawajui nani wa kumlaumu zaidi. Timu nzima ilikuwa haijaandaa kulinda ile faulu ambayo ilikuwa inapigwa na Ibrahim Ajibu. Muda mrefu sana Ibrahim Ajibu alikuwa na uwezo wa kupiga pasi, lakini
Imeshafika pembeni sasa Simba katika mwendo mwingine katika lango la AFC Arusha. Gadiel Michael kashika maji ndani na pasi kambani. Mzee jicho moja MK14 Meddie Kagere anakwenda kufunga bao lingine katika lango la Arusha Football Club, bao la tatu, akiweka kambani mabao mawili. Leo kutakuwa na mvua kweli kama alivyosema mwenzangu Ali Kamwe. Meddie Kagere akifunga bao dakika 4 na 34. Hizi nne nne zina siri leo Ali Kamwe. Tazama ile pinpoint pass pembeni kwa Gadiel Michael Kamagi akamwangalia Meddie Kagere, tazama alipochomoka kile kichwa kikaenda maridadi sana kwenye lango la Arusha Football Club.
nilikueleza mapema namna ambavyo AFC Arusha wamekuwa na plani ya kuwa press Simba, lakini hawakabi kwa kuhakikisha wanawaita ile nafasi.
Alikuwa anatoka pale anakwenda kule, peleka kulia kushoto, anakuja Erasto Nyoni. Nyoni kashaweka ndani, kamata mlinda mlango Frank Mapunda bado. Said Hamisi anapoteza nafasi. Kashaunyanyua, unaweka kambani bao la 4 Simba. Kumradhi, wanakwenda kuweka bao la 4 kwenye lango la FC Arusha. Alikuwa anacheza kwa anatabasamu, sasa amefunga pia kana tabasamu. Ali Kamwe, ukiangalia kwa jinsi ambavyo amecheza Frank Mapunda, mlinda mlango wa FC Arusha, alikwenda kudai kwenda kucheza ule mpira, lakini ukaenda kwenye miguu hatari ya Luis Miquissone. Tazama, alikwenda kupunch Said Hamisi Ndemla akakataliwa. Luis Miquissone aka space kidogo tu kwenye lango.
Niliinusa hii hatari kabla Luis Miquissone hajafunga libao, niwakwambia kwa haya masiara wanayofanya FC Arusha kutengeneza nafasi kubwa sana kwenye eneo lao la 18. Mchezaji aina ya Luis Miquissone ambaye yeye hanaga mzaa kwenye maeneo.
Kaiweka kwa Said Hamisi Ndemla. Kaipenyeza sasa, hiyo ni onside, twende kazi. Luis Miquissone! Mkono Hamsa. Hey, Luis Miquissone akiwapa zawadi tena Simba bao la pili kama kawaida, akiwa anatabasamu tena. Anafunga alafu anacheka, anafunga anatabasamu. Zawadi kwa wana Simba bao la 5 kwa sama hii ikiwa imeanza kwa Said Hamisi Ndemla, assist maridadi kwa Luis Miquissone kwenda kumtungua tena mlinda mlango na kapi.
Luis Miquissone anafunga penalty unaweza ukasema. Nilikwambia ni hatari sana ukimwona muuaji anaua akiwa anatabasamu. Inaonyesha ndio Luis Miquissone anachokifanya hapa. AFC makosa ambayo wameyafanya muda wote wa mchezo.